Tuko State House. Ruto! Nianze kupiga nduru saa hizi. So niliwaambia coming Germany, kama ulifanya IT, usidhani ati juu ulifanya IT Kenya, ukikam Germany utakuwa unafanya IT. Unless kama walikuita job from Kenya direct, from Kenya to Germany, like software engineering. Umeitiwa kazi, ukaenda embassy ya Kenya ukapatiwa kazi ya software engineering, wakuja Germany as a software engineer, ndio utapata hiyo kazi ya software engineer ama IT. As long as umetoka Kenya na IT, cook, sijui doctor, nini, ukifika Germany jua hapo si kwa mama yako. Alafu kama unafanya job Kenya una more than 100,000, wachana na Germany kabisa kabisa kabisa. Concentrate on your craft, fanya kazi, kaa Kenya. Unless ni kubaya kabisa unataka kutoroka ama kuchange environment, ni sawa, kuja Germany. So nilikuwa nawaambia ukikuja Germany zile kazi utapata huku ni mingi, kazi ni mingi ndio, everywhere they are hiring, kila siku wanataka mtu. So ukujanga Germany jua utapata kazi ndio, but kuna kazi za wazungu wenye wamezaliwa huku na kazi za foreigners. So za foreigners ni kama Lagerarbeit. Lagerarbeit ni job ya warehouse. So ukikuja huku hizo ndio kazi zako. Utainua mizigo huku kama punda. Si nilikwambia kama hauna German certificate, utainua mizigo kama punda mpaka mgongo ikufe. So hata job yangu ya kwanza iko YouTube. Nilishaeka my first main job in Germany. Unaweza ingia hapo uwatch, uone, niweingize mpaka ndani. Nikaongea na boss yangu akaniambia ni sawa, kuja ushoot, nikashoot kila kitu. Sasa hii iko kwa YouTube, unaweza angalia job yangu ya kwanza na job yangu ya pili. Unaweza check YouTube niliweka, ucheki ile kazi nilifanya huko ya kwanza, and then kuna job zingine bado ziko huku mingi. Lakini usidanganye ati juu uko na driving ya Kenya unaweza kuja huku ufanye kazi ya kuendesha lori. Hapa si America. Hapa sio America. Black people here don't work as truck drivers here in Germany. Ngumu sana. Mostly ni wale tuseme kama France, juu huko you can get driving license cheap, hizo za kuendesha malori. So ukiwa France, mostly ni wa France, as in foreigners, but the real Germans, ngumu. Huku ni wazungu tupu ndio huendesha hizo malori juu kufanyia hiyo driving license at Führerschein ni ngumu, very expensive, like €10,000 ndio upate driving license ya kuendesha malori huku. So unapatanga wasioendeshanga malori huku ni wazungu wenye wamezaliwa huku ama foreigners kama wa Poland, France, hizo ma Spain, Uruguay ama ni Paraguay, hizo ndio mostly wako barabara na malori. But seeing a black person akiendesha lori ati kama Nyashinski, utangoja. Sababu huku hakuna pesa ati nini ya kuwaste kwa driving license like 10,000. So huku hiyo ndio job ziko, but hizo za trucks hakuna. So another one ni kuosha washosho kwa Heim home, shosho na waguka. So ukifika huku hiyo ndio job unafaa uapply ndio juu utapata ya haraka haraka. But hii job zingine ati juu ofisi, hizo ni kazi za wazungu. So mimi kazi ya kuosha shosho niliogopa juu kuna msee aliniambia unaweza enda hapo kwa work alafu shosho akupende. Yeye tu anasikia poa ukimuosha. So utapata anakaa na mavi yake the whole day, the whole night. Mtu mwingine hawezi mshika. Akisema tu nini aenda mshika usikia lass mich in Ruhe, lass mich, geh. So mtu mwingine hawezi mguza mchana. Watangoja mpaka wewe mzee wa jioni ukuje umpanguze ile mavi alikuwa ya jana asubuhi imekauka proper. So amekupenda ndio, so ni wewe utakuwa unamuosha. Huko hakuna gender, unaosha kashosho, unaosha kaguka, unaosha nini, mnashare hizo ma responsibilities. So unapata kitu kama hiyo inaogopesha. So mimi nikaogopa hiyo kazi ya kuosha tushosho. So mimi niliprefer nifanye nini? Lager. Lager ziko mingi sana huku, mingi. Alafu huku kuna kitu inaitwa Zeitarbeit, ni kama Wase uangalianga mtu kazi, watuma CV yako, ukishatuma, alafu unaambiwa unataka job fulani, alafu watakupigia simu wakwambie wameget job ama hawajapata. So ni wao wanakuangalia job, so huwezi kosa job. Unaenda huko una apply and then wanakuitia job depending na hours. Huku kuna shift tatu, kuna ya asubuhi, jioni na usiku. So utaamua unataka ya asubuhi, ya jioni ama usiku, ama utakuwa na interchange, unaenda usiku, jioni, usiku, jioni. So huu kazi ni mingi, ni wewe tu uamue unataka gani. And then kazi ingine utapata huku ni ya shop, but lazima ujue kuongea hii lugha. Hey. Kazi ya shop nataka ujue kuongea lugha juu utaambiwa uende store uchukue nyanya, vitunguu, upeleke kwa shelf, kama pale kwa tuseme kama supermarket, kama Quickmart. So unawork huko ndani, unachukua mizigo, unatoa mizigo huko kwa store unapeleka pale juu, na bado wewe ni cashier. Sasa ndio the worst thing juu wewe ni cashier, wewe mtu wa store, wewe mtu wa kupanga, sometimes wewe ni mtu wa kuosha sometimes, but hiyo kazi ni ngumu, inataka mtu msee mwenye ako na time mingi. So unapatanga wasee wanafika huku wanafanya hizo, but sasa shida lazima ujue lugha vizuri juu ya kuchapa hesabu, kutumia kompyuta, kuscan nini na nini. So nini tu unaweza ingia job tu vizuri, uko kwa store unapanga panga vitu, unaambiwa, "We bro, kuja hapa kwa cashier ukae uuzie nini customers ni wengi." So unafika hapo unapata customers ni wengi na ni wewe unafaa uscan hiyo tit tit, alafu uwaekee tena urudishe change. Unacheki kazi kama hiyo ndio ziko huku. So nimewambia Lager, hii ya OC na hiyo ingine. Alafu sasa kuna ya kuosha, unaosha building kama hiyo iko nyuma yangu, as in unaingia una apply job, alafu unaambiwa utakuwa unapelekwa kwa buildings kama shule, church, shule, church, hospital, mnaosha huko, mnasugua choo, ukuta, kila kitu, vioo mnaosha. Sasa unapata hiyo job inataka kama uko na driving license. Unapata msee ameingia gari yake, anaenda anafanya job ya kuosha. Juu lazima uulizwe, ukiapply unaulizana kwa interview, "Haben Sie Führerschein?" Tunasema yes or no. So ukiwa na driving license yako ndio inaitwa Führerschein. Ukiwa nayo unaweza enda uapply hiyo kazi, unaenda unaosha, tuseme kama jioni for 2 hours, 3 hours ama hata 8 hours venye unataka, na ni per hour, unalipwa per hour. So unaenda una apply, unafanya, unapata do yako, but ukiwa na driving license iko more better than mwenye hana. Ndio nawaambiaga mfika Germany, the first thing you should do, fanya driving. Driving itakupatia like 80% huwezi nyimwa kazi. Kazi mingi. Na tena kuna kazi ya delivery kama hizo ma UPS, DPD, DHL. Unaenda hapo na apply, unaambiwa utakuwa unapelekea mizigo zao, mabarua nini na nini huku na huku. So ukiwa na driving license uko more better kupata kazi mzuri tu ya kurelax kwa gari, wewe tu kuchukua mizigo ukipeleka, mizigo ukipeleka nini na nini. So mfika Germany, hizo ndo kazi ziko. Hizi zingine sijui za ofisi IT hizi hizo si zenyu, lazima tena uende shule, some, ugraduate na Germany ndio upate hizo majob za ofisi. Hata ukienda kwa ofisi uonange nini wase black black sana vile, si rahisi. The only place I see black people ni kwa OC kama manurses, madaktari mmoja mmoja hivi ndio unaonanga nini watu weusi, but kwa ofisi ama hata driver wa train hakuna mtu mweusi, wazungu tupu, isipokuwa basi naonanga black black kidogo, and then kwa train naona tu mtu mmoja once kitambo. So tu ni hivyo, but hizo ndo kazi ziko. Hizo zingine msidanganywe na mtu ati oh, utakuwa sijui ati mtu wa ofisi. Ofisi ni kwa mama yako huko.